Ameingia Simba mpaka sasa hivi ligi ya ndani, ligi ya kimataifa anafanya vizuri. Kwa hiyo ni kocha bora, na ndio maana juzi amepata tuzo yeye na mchezaji bora Miquissone.
Na pia Simba leo itashinda magoli mangapi?
Eh?
Itashinda magoli mangapi?
Yaani leo tumemhurumia Yanga ni goli 4-0.
Hayo magoli yatafungwa na wachezaji gani?
Yaani hapo anafunga Mugalu, anafunga Boko, anafunga Chama, anafunga Miquissone.
Na Yanga watapata hata goli moja?
Hawawezi kupata wale, hawana babu kwa Simba.
Na hii issue ya kusogezwa muda, watu wanasema kwamba ni mpango wa Simba na TFF, ni ya kweli?
Sio kweli. Kutokana nini? Watu wanafikiria hivyo, lakini wajua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Kwa hiyo wamesogeza mbele ili wanaofunga wafuturu, au sio?
Kweli.
Ili wawe na nguvu, wasio wakaja na visingizio kwamba sisi tulikuwa tumefunga, sio hatutaki visingizio sisi.
Na pia leo Simba mfano ikifungwa, una kipi cha kuambia Yanga?
Mimi nawaambia Yanga wakae chini, watathmini, wajifunze. Simba imechukua muda mrefu kuandaa timu na ndio maana sasa hivi iko mbele.
Haya, asante.
Asante sana.
Sisi kama Yanga tulishapanga tayari, ushindi upo tena, upo kabisa kwa asilimia 90 kwa goli 2-1. Tunapiga goli 2, wao watapata goli 1. Lakini jinsi hivi ilivyo kwa janja janja zao za kubadilisha, lakini hakika 100% ushindi bado upo, hata ukisema kesho kutwa.
Lakini wao wanasema kwamba wamepeleka muda mbele kutokana na watu kufuturu.
Hapana, huo ni uongozi pasipokuwa kujielewa. Kwa nini wapopanga ratiba walikuwa wanajua kama mwezi wa Ramadhani upo, hawajajua kama kufuturu kwa hakuna? Mbona mechi zingine watu wanacheza saa 10, saa 8, hawajui kama kuna watu wamefunga? So Simba na Yanga, na kwa mpira huu Tanzania hatuwezi kuendelea hata siku moja. Hii janja janja ndio kuendelea, ndio maana hii kesho na kesho kutwa tunaenda timu ya taifa, raundi ya kwanza tumetupwa nje kwa janja janja hizo, sio kupona mpango wote.
Lakini pia Simba anaonekana kimataifa anafanya vizuri kwenye TFF hii ambayo ipo sasa hivi.
Hiyo sasa ni maneno ya kwako wewe.
Kwa hiyo Simba afanye vizuri kimataifa.
Lakini hii ni dabi. Hii ni dabi. Kwa utoa hapa nyumbani, kila mtu ana janja janja yake. Ndio maana Simba mwenyewe anakuambia huu uwanja wa nyumbani hatoki. Akienda huko anaenda kupambana anavyojua yeye, akija hapa anapata matokeo.
Kwa leo Yanga nyinyi mnajihakikishia kwenye ushindi mnashinda goli ngapi?
Sisi nilikwambia 2-1 uhakika alikuwa sasa nashinda 2 au shinda 1 kwa tena moja anapata kwa penalti. Lakini hapa yenyewe anataka kubadilisha matokeo. Ujue mpira wa Tanzania Simba na Yanga watu wanaenda na imani tofauti. Kwa wanaanza kuchungulia, si mara kufuturu, si nini. Hiyo ratiba ipo siku zote, najua ni mwezi wa Ramadhani. Mbona kuna wengine wanacheza mechi saa 8 hawajui kama wamefunga? Kuna wengine wanacheza mechi saa 10 hawajui kama wamefunga. Iweje Simba na Yanga ndio wapewa kipaumbele sasa mwezi wa Ramadhani au mwezi mtukufu kwa nyingine? Kwa ni janja janja tu za mpira.
Okay, kwa asante.
Asante sana.